Relation to church attacks, I think in any civilized society, those primitive activities of going to turn churches into a theater of violence is not acceptable. It doesn't matter, and it's not a political side issue. There is a consensus in the entire country that that is primitive. Even then, to be very honest, I was very appalled when there was an attack, a glorified attack by a lot of social media players on this church, what called Winners Church in Kasarani. I found that very repugnant because just Mwai, Bishop Mwai, just the other day, many people were trolling him on social media just because the president visited his church, and you know what happened next. There was an attempted attack on his church. Yesterday, the former deputy president again, there was an attack on his church, on the church where he was in that circumstance. So it doesn't matter who organized, it doesn't matter whether it is actual attack or stage managed, anything, any of those things are not acceptable in any civilized society. And so we have asked the security agencies to make sure that they do thorough investigation, as many people are arrested as possible. But let me say this. This is also not just a security issue. It's as much as it's manifesting itself as a security threat, it is also generally a society problem. From last year, there have been many people glorifying violence. Or sijui, you hear people saying, "Anguka na huyu, anguka with the other one." Oh, it's our right to do this. I see people even justifying, saying, "Oh, our children cannot be told what to do. We have a right to do whatever we want to do." That problem, once you have anarchy and you have that kind of preaching hatred, and I said recently that people who hate others have mental problems, and that's a fact. I don't know why I need to justify. For as long as you are hating someone, you are engaging in violence in a church, you are insulting somebody, you are a mental case. It is literally as such. You know, you have a problem. You have both a heart and a mental problem. But if you are criticizing government, there's nothing wrong with criticizing government. Governments are made stronger by criticism. And you can always criticize government in a civilized manner, using civilized processes. You can do maandamano, you can do peaceful protest and so forth. You can use very strong words to say, "I disagree with government." But once you degenerate to the level of insults, putting people in coffins, attacking churches, you know, all that kind of thing, we must stand up as a country unanimously to say behaviors like that are not acceptable. And so from a security perspective, investigations are ongoing, and anybody found culpable to have been involved yesterday in any of these goons' behavior will definitely be brought to justice.
Mheshimiwa, katika swala hilo hilo nataka pia nikurudishie hapo hapo kwa sababu swala hili unavyozungumzia ni kwamba lazima watu waanze kufikiria jinsi na kupima matamshi yao. Lakini vile vile katika upande wa serikali kuna baadhi ya viongozi baada ya kile kisa kilichofanyika kule Kasarani, kuna baadhi ya viongozi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza walisikika na wakitoa kauli kwamba Rigathi Gachagua alikuwa anaiga, kwamba anavyofanya ni kwamba ni kama ni anaiga tu mambo ambayo yalikuwa yakifanywa na walimu wake, maanisha viongozi ambao wako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Je, serikali ya Kenya Kwanza inakiri kwamba kwa wakati wa kampeni ilihusika kufadhili ghasia za kihuni?
Kufadhili?
Ghasia za kihuni. Manake haya matamshi haya pia tuliyasikia kutoka kwa baadhi ya viongozi walioko ndani ya serikali, yani. Wakisema kwamba wakishtumu kile kitendo ambacho kilifanyika kule Kasarani, lakini pia hivyo hivyo na kuongeza kwamba Rigathi Gachagua alikuwa ni kama anaiga tu mambo ambayo labda pengine yamekuwa yakifanyika?
Kama vile nilisema, kazi yangu kama waziri wa usalama sio kuegemea mrengo yoyote. Uhalifu wowote ikifanyika, kama mtu ako kwa serikali ama katika upinzani ama hata yuko katika siasa, kazi yetu katika idara ya usalama ni kuhakikisha kwamba kuna usalama nchini na watu wanafuata sheria. Kwa hivyo sitapoteza muda kujua huyu ni anatoka mrengo fulani, huyu kama ako serikali ama hapana. Hiyo sio shida yangu. Na wakati usalama ikidhoofika, sitaulizwa, hakuna mtu ataniambia ni vizuri uliachilia huyu kwa sababu ni wa serikali. Kazi yetu ni kuhakikisha kwamba sheria ifanye kazi yake kama msumeno, ikate ikienda mbele, ikate ikirudi nyuma, bila kuangalia kwamba huyu ni wa mrengo huu ama mrengo ule mwingine. Na kama vile nimekuambia, kama vile tulifanya investigations kwa mambo ya kanisa ya Mwai, hata kanisa ya PCEA jana, hiyo investigation itafanywa kwa yote na kwa njia sawa. Na kama vile wewe umesema, pengine wewe unasema kwamba pengine ile tukio la jana walikuwa wanajifanya, si kweli, walijilinda wenyewe, kama vile nasema ni state managed. Kama ni hivyo, pia uchunguzi utaonyesha kwamba ilikuwa state managed ama, na kama ni state managed, tutashika hata yule, hata kama yeye mwenyewe anajifanya ameumia na yeye ndio alifanya, hata huyo pia atachukuliwa hatua ya kisheria. So hakuna tofauti, hatutaangalia kwamba wewe ni wa mrengo huu ama ule mwingine. Lazima tuhakikishe kwamba nchi yetu ni nchi yenye iko na usalama na ni nchi ambayo inaegemea upande wa sheria.